Team Strong, vindu vichenjanga kwa ground, kwa ground things are different, vindu viharibika, eh? Wapenzi, ningependa kuwaita jamani, kama uko ndani ya makaratasi ama uko nje ya makaratasi, una ujumbe unakuhusu. Team Strong, kama wewe ni Team Strong, kuja. Uko Gulf, kuja. Mama, habari ndo hii, eh? Hawa watu sahii hawana pesa, na sasa hivi anytime unaweza kuwa terminated, eh? Inategemea na mdosi wako kama yuko mapato yake yako vipi. Kwa wale ambao mapato yao ni kidogo, wanaita watu wanakwambia kwamba mama,
Hebu kujeni hapa, eh? Mnasikia hii maneno eti ya kwamba Mawaititu na Mawaiguru hawana do, yaani tuseme Mawaarabu wameanza kuishiwa. Na by the way, unapata Waarabu wenyewe hao ndio wazuri wenye wanakuambia mapema, "Hey Milly, mimi kuanzia next month sitakuwa naweza kukusaidia, sitaweza kuwa nakulipa." Sasa eti wakisema eti hawana pesa ama wameishiwa, it means eti wameishiwa kabisa? Hapana. Inamaanisha maybe madam hana kazi ama Waititu hana kazi, so that's why maybe kazi ndio hakuna, that's why pesa yenye wanapata ni kidogo na haitoshei kufanya nini, kulipa msichana. Hao ni mzuri. Mwenye anakuambia hivyo haizi kukulipa, huyo ni mzuri kuliko mwingine akukeep tu hapo na mfanyanga kazi double na double. Unajua wako na stress. Sasa stress ya hiyo yenye hawana do wanakuletea wewe hiyo stress. At the end of the day wewe unafanya kazi miezi 3 haujalipwa, miezi 2 haujalipwa, ama ukilipwa unalipwa nusu, you understand? Maybe hata wanakulipa hata kama eti kwa mwezi wanakulipa ka kidogo, unaona. Na ukiona Mwarabu anakuambia hivyo mapema ya kwamba hana kitu, na Mwarabu mzuri ni afadhali nini, akurudishe tu kwa ofisi, afanye nini, akutafutie nyumba nyingine, aambie watu wa ofisi, mimi imekuwa halas, you understand, kuliko mwenyewe kujitorosha utoke, you understand. Ama kama utapata Mwaiguru mwingine anakuambia, "Okay, mimi siwezi kukulipa, chukua hizi passport zako, chukua vitibil kadi zako, yani vitu zako, ufanye nini, kama utajisort na huko nje kwa uzuri ni sabati." Mwarabu ni Mwarabu surely, hata akikutoa nje na uzuri, wewe unatoka kwa nyumba yake anakuambia bye, unaenda Unaenda baby girl, utaenda wapi? Hata kama uko na place ya kuenda, at the end of the day hata akutoe na usalama, kwambia wewe enda ukuwe kemboi kwa uzuri, kurudi nyumbani bado unadipotiwa. Anyway guys, sikizeni tu hii story vile Udem anatuambia vile mambo huku nje ni kubaya, vile Mawaiguru wanatufanya hakuna do, you understand? Nyinyi sikilizeni, then nyinyi wenyewe mta comment down below mniambie what's gonna be happening.
siwezi kuendelea na wewe na kurudisha zako nyumbani, kubaliana na hiyo situation. Kuna watu hata miezi 4, dada yualia kwa inbox yangu, dada, mimi nitafanyaje? Niko na miezi 4 sijasave chochote, eh? Kuna mwingine ako na miezi 8, mwingine alikuwa ameanza kujenga, eh? Ameanza kujenga na kwambia yualia, sema sasa mimi pesa yangu yote nimeispend kwa kujenga, naanzia wapi? Narudi vipi nyumbani? Heri nitoke nje. Nikwambie tu usitoke nje dadangu, nje ni kubaya. Kuna wenzako kama wewe, eh, walikuwa kwa maofisi na wengine walikuwa wako katika waajiri wao, wakatoroka. Sasa hivi wanasaga meno, wengine wamerudi kwa maofisi. Hii kitu tutaongea kila siku, kila siku, story hazibadiliki, ni hizi hizi. Wamerudi kwa maofisi, wanatamani warudishwe, wameambiwa hawawezi, hawawezi kurudi. Dada, usikimbie kwa sababu unaambiwa unarudi zako nyumbani. Heri urudi nyumbani, uko salama, utajitafuta safari mahali kwingine. Utatoka nje hapa hivi utajiletea shida. Hapa nje sasa hivi vindu vichenjanga, vindu vi different, kwa ground vitu ni different. Mnaonyeshwa picha, oh, nje kuzuri, angalia venye ambapo maisha yako. Mama, watu wanasaga meno, watu wako depressed, watu wako na uchungu mama, watu wanalia na kusaga meno. Dada zangu, mwenye masikio na asikie. Hino topic tuongea kila siku in different forms. Ukiona mwenzako amenyolewa, chako kitie maji. Kuna watu ambao sasa hivi wewe unalia kwamba unarudi nyumbani hauna chochote, but at least unaona pesa yako umeiweka wapi. Ndo pale nawaambianga kila siku, jifundisheni kujiwekea pesa yenu. We are trusting the wrong people. Watu ambao tunawatrust na pesa zetu, the people that we trust so much, wanatudunga visu. Ukifika nyumbani hauna chochote, umemaliza miaka 8, umemaliza miaka 10, unafika nyumbani unaanza from bottom, from bottom. Na ino uchumi wa Zakayo penye umetufikisha. Mama, jiwekee pesa yako, save your money. Tumana pesa ya upkeep ya watoto, tumana upkeep ya mamako mzazi, but pesa yako jiwekee mambo mara 10 kuliko useme ufike nyumbani uende ukaanza kulia mamako amekula pesa. Hakuna mahali utampeleka. Alafu nasikia mtu anakuambia heri mimi mamangu akule walai, heri mamangu akule kuliko boyfriend kukula, heri mamangu akule kuliko agent kukula, heri mamangu akule. My friend, hakuna cha heri, hakuna cha heri. Kumbuka hiyo choo umesugua, hiyo choo umeisugua for 2 good years ama for more than those 2 years, eh?
Hiyo kulala leo kuamka leo umelala, yani haulali, eh? Hakuna cha heri my friend, tusidanganyane. The pain is the same. Inauma, tena inauma sana. Dada zangu nakuomba, kama hakija kupata ni rahisi kukiongelea, lakini kwa wale ambao kimewapata, poleni sana dada zangu. Watu wamefika nyumbani hakuna chochote, 8 years imeenda hivyo, mwingine 10 years imeenda hivyo, ziko mpaka kwa hapa kwa TikTok hizo stories zinaendelea. Mtu amefika nyumbani anasaga meno. Dada, kisikupate, niko hapa kukwambia, manake kuna watu ambao nakwambia mimi mamangu ananifanyia project, mamangu ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Wengine wamefika nyumbani nakwambia hakuna cha project. The rate of which mnajinyima, yeah? Unafika kwa Mwarabu, Mwarabu hakununuli chakula, eh? Hakupi na hakupi kweli. Sasa hivi hawana pesa hawa watu. Unapata mtu anajinyima mpaka rolon. Mtu anakwambia hey, mimi ukamwa ndimu zao nikasugua nao makwapa. Mama, tuko na jasho, tuko na jasho yetu personal. Mama, jipende, love yourself. Utafika nyumbani utapata vindu vi different. Utapanda vitu kwa ground ni tofauti. Waambiwa hapa hivi tunaongea kila kukicha, kila mtu anaongelea kuhusu hili jambo. Utafika nyumbani ushangae mama. Utafika nyumbani ushangae, umefika tu na hizo nguo zako ambazo umetoka nazo Saudi, ndio umefika hapo, ni hapo kwenyu. Na saa hizo umejengea mamako nyumba, hauna chochote, hauna savings zozote. Kaka zako wako hapo kukushikia panga, toka urudi kwa bwanako. Be very careful. Be very wise. Haujaambiwa sio vibaya kumfanyia mamako, kumtengenezea mamako, kumjengea mamako. Lakini hawa mothers sasa hivi, hawa mothers wamebadilika, wamekuwa vitu vingine. Wamekuwa toxic mothers. Wamekuwa ni watu ambao yani wako na chuki, eh? Unapata family members ndo hao wako na chuki, eh? Ndugu zako chuki just because unakuja kumenyeka mwenyewe, unakuja kupambana mwenyewe. Wewe ndo unalala saa 8 za usiku, ukiamka, yani unalala leo ukiamka leo. Hivyo vyo the toxic environment ambayo tunafanya kazi na toxic people, makelele na kila kitu. My dears, let me tell you, hii miaka inaenda, hii nguvu ambayo uko nayo hautakuwa nayo 2 years hapo mbele. Jiwekee pesa yako. Hao ni familia yako, sikatai, but wasaidie kwa mbali, ukijikumbuka kwamba wewe you are the reason you are here, wewe na watoto wako. Leo umejengea mamako nyumba, umesahau watoto wako, watoto wako ni wadogo pale nyumbani, eh? Umefika nyumbani umepigwa na butwa, unashikiwa panga. Ile pesa ulikuwa unatuma ya upkeep, watoto hawana nguo, watoto wanaenda shuleni na uniform za kutoboka, mama wao yuko Saudi Arabia. It is painful dada zangu, it is very painful. Jitaneni mkutano, manake hizi vitu sasa hivi penye tumefika, ile kitu ina happen ya mtu yoyote, haijalishi ulikuwa uko ndani ya contract ama ulikuwa uko nje ya contract. Sasa hivi ndani ya contract, yani ukikaa, nyimbo ambayo unatakana uimbe sasa hivi ni Mungu nipe nguvu nimalize mwendo salama. Manake anytime unaweza kuja kuambiwa pip pip, time out, rudi zako nyumbani. Unaona, usikae hapo kijinga jimba jinga kizembezembe, ati unajinunulia mavitu masheini, unajinunulia vitu nini. Waweza ambiwa anytime unarudi zako nyumbani, ama kikakuramba ukachukuliwa ukauzwa kwa nyumba nyingine. Hiyo nyumba ambayo unaenda kuuzwa haujui wako vipi. Kuna watu ambao wako hapa hivi na ni Wayahudi wana mijiroho tofauti, kwamba hizi vitu huingii nazo kwangu, eh? Wanaenda wanachimba mali ama zinachomwa, wako hivyo my friend. So wakati wa kununua vitu umepitwa na wakati. Wacha hata hiyo, leave alone hao Wayahudi. Kwetu sisi wenyewe jamhuri, hiyo taxi ya Zakayo, Zakayo ukifika tu airport tu hivi, taxi ndio hiyo inakungoja. Vitu vingine utaviacha pale. Be wise mama, tunafanya kazi ngumu. Heri hiyo pesa uiweke ndani ya simu, uione kwa simu ama uione kwa account, ukifika kule utajifanyia 1 2 3, kuliko ununue vitu huku na ni pesa. Wewe utaiona ni pesa kidogo, ni 20 real, but ni pesa, ni pesa, ni pesa. Unaona? Utaiacha hapa. Hakuna kitu kibaya kama umefika umeuzwa kwa Mwarabu mwingine, unaambiwa hizi vitu lala lala, hizi vitu wengine nazo ndani kwangu, hizi vitu unazichukua unazitupa. Hawa watu pia wako na wivu, wako na wivu mbaya sana. So the best thing ni ujitolee mkutano. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua hali yako. Mama, mambo na kununua nunua vitu, whether uko ndani ya makaratasi ama uko nje ya makaratasi, punguzeni for the sake of kusave pesa yako, kwa sababu Zakayo kule kitakuramba na hapa pia kitakuramba. Unaona? Manake ukiambiwa kalas, kazi imeisha, umekatiwa tikiti, kitu anaweza ku afford ni the cheapest airline. Unaona? Na the cheapest ambao kama ni mizigo mingi unaweza kubeba maybe ni 7 kgs. Haina haja utoke hapo hivyo na nini, maybe ni 20 kgs. Na kwa wale ambao wako na nini na wako na vitu zaidi, mama, imefika wakati ambapo utajita mkutano wewe mwenyewe. Waarabu wameishiwa na pesa. Jitumie kago yako, whether uko ndani ya makaratasi ama nje ya makaratasi. Tuma kago yako uende ikakutembelea safari, kuliko ubebane na vitu ufike kule uambue kuna vitu vingine utaviacha. Hiyo ni pesa utakuwa umeiacha nyuma. Jiite, think twice. Na kwa wale ambao hamtaki kurudi nyumbani, kwenda kufanya nini? Kwenda kusalimia watu. Nenda nyumbani, nenda kajitengenezee, kajifungulia account, nenda kaangalie watoto. Kama kuna project ulikuwa unataka kufanya, it is better ufike nyumbani kwa ground. Kama ni kununua land, ununue land pale kwa ground. Kama ni mambo ya title deed, wewe no signature yako unaika mwenyewe pale pale hapo hapo kwa ground. Kila kitu unahakikisha kwamba kuna mother title deed, kila kitu unajifanyia mwenyewe. Kama ni project zako unajifanyia mwenyewe, kuliko upeane pesa nyumbani, ufike nyumbani upigwe na butwa. Kwa ground vitu ni different. It is better ujisevie pesa yako. Hata kwa wale ambao bado hamjafikiria kurudi nyumbani sasa hivi, na waomba save your money, weka pesa yako kwa M-Shwari, weka pesa yako kama ni kwa bank, nenda fika nyumbani, umefika hivi, anzia hapo, kuliko utumane ati saizi wacha ununue saizi, ukifika huko mbele ya safari vitu vitakuwa viko ghali. Mama, afadhali uweke pesa yako uende ukaanzie huko. Kuna watu ambao waliobahatika walipata familia nzuri, kuna wengine ambao waliobahatika familia zao ndo hizo hazijambo. Unaona, usiende nyumbani ukaenda ukasaga meno, eh? Kazi ambayo unafanya ni ngumu, watu wanalia, watu wanalia. Dada zangu, nikikwambia watu saizi.